Vinara wa muungano wa Jubilee mara kwa mara wamemshinikiza Raila Odinga aandikishe taarifa katika mahakama ya ICC na kutoa ushahidi wa kumwondolea lawama naibu wa rais William Ruto kuhusiana na mashtaka yanayomkabili katika mahakama ya ICC. Na leo kupitia kwa taarifa, Odinga amesema yuko tayari kufunga safari ya kwenda The Hague ili kutoa ushahidi kwa niaba ya Ruto kuwa chama cha ODM hakikuhusika na machafuko ya mwaka 2007-2008. Hata hivyo, Odinga ameshangaa ni vipi viongozi wa Jubilee wanamshinikiza kutoa ushahidi ilhali majaji wa ICC hawajaamua iwapo Ruto ana kesi ya kujibu au la. Kulingana na Odinga, ari yake ya kutoa ushahidi wa kumng'atua Ruto kutoka kizimbani imetatizwa na baadhi ya washirika wa naibu wa rais ambao wamepuuzilia mbali msaada wake kama usiohitajika. Odinga hata hivyo amesema iwapo ushahidi wake utakuwa na maana yoyote katika kesi dhidi ya Ruto na mshukiwa mwenza Joshua Arap Sang, basi sharti taarifa zilizoandikishwa na vigogo wa PNU kumuhusisha Ruto na njama za kupanga na kufadhili ghasia ziondolewe. Odinga anasema hatma ya Ruto imo mikononi mwa Rais Kenyatta, kwani ana uwezo wa kuwashinikiza wote waliohusika na kuwapa mafunzo mashahidi bandia waondoe ushahidi wao. Baadhi ya watu ambao Odinga anasisitiza wabatilishe msimamo wao kuhusu kesi inayomkabili Ruto ni pamoja na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, David Murathe, Kamotho Waiganjo na Njenga Mwangi, anaowataka wafichue majina ya mashahidi waliotumika kuidhinisha mashtaka dhidi ya Ruto na Sang. Wengine ni pamoja na aliyekuwa mkuu wa kitengo cha ujasusi nchini Michael Gichangi, mshauri wa rais wa masuala ya siasa Nancy Gitau na katibu katika wizara ya ulinzi Mutea Iringo. Na huku haya yakijiri, Kuria ameorodheshwa rasmi kama shahidi wa upande wa utetezi katika kesi ya Ruto na Sang baada ya kufanya kikao na jopo la mawakili wa Sang lililoongozwa na Katwa Kigen.
It does not matter where it's coming from. I've just seen a news break and I've read the statement of the Right Honorable Raila Odinga, where he is saying that he is ready to testify. I really want to thank him and congratulate him. That's what I've been asking for. But don't give conditions. Hata ukienda mbinguni hautasema nani hayuko. Huh? So if you really believe in what you're saying, go and record a statement. Don't say so and so.
Mahakama ya rufaa ya ICC hata hivyo imetupilia mbali ombi la Kenya, Uganda na Namibia la kuhusishwa kwenye kesi iliyowasilishwa na Ruto na Sang kupinga utumizi wa ushahidi wa mashahidi waliojiondoa. Hata hivyo, ombi la muungano wa bara Afrika limeidhinishwa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.